My listeners. This is Calvin's bringing the live coverage. We are bringing the live politics, which is taking place around the global. Yesterday, there was a lot of challenges. Things happened yesterday and some days about. You've seen there's a lot of ODM wrangles. There's a lot of politics in government also. Also, there's opposition also crying about police, tear gassing, people running in the churches. We want to talk more about it. Before we start, we want to do some introduction to my fellow panelists. I'm going to start with my right-hand side. Mheshimiwa.
Well, my name is Victor Ogweno, and I'm from here in Nairobi, and I'm from Embakasi South constituency. So for now, I am in Jeevanjee today, and we want to talk about and discuss what the panelists have said concerning what was yesterday and the event which took place yesterday. Thank you.
Yes, then.
Kwa majina ni Veronica, mimi ni mkaaji wa Westland. Leo niko hapa Jeevanjee kulingana, tumekuja hapa kwa kipindi kwa hii kipindi ya program planner ambayo ni Calvin. Asante.
Yes,
Thank you, dear listeners, and also are watching us from wherever. I want to say my name is Honorable Willis Mboga, Chairman, People's Assembly, Kenya, and East African Community, and also the incoming Member of Parliament for Bomachoge Chache constituency. So I'm glad to be here as we discuss one or two concerning our country. Thank you.
thank you, my people from engaging in this small debate. You've seen I have a lot of politicians. These are big politicians, incoming politicians. I have the incoming MP from
Embakasi South.
Embakasi South, incoming MP from Bomachoge, then women leader, Mama UDA. So we are going to start with Mama UDA. Jana kulikuwa na vita kidogo, tumeona kama shughuli zilikuwa za watu ODM imegawa mara mbili. Kuna wale ODM wanataka kuingia kwa serikali na kuna wale wanasema hakuna venye tunaweza ingia kwa hii serikali kabla zile ajenda 10 zijatimizwa. Kama mwelekeo wako unaona namna gani? Unaweza tuambia?
Okay, mimi chenye nasema, mimi ile ODM iliachwa na baba ndio naunga mkono. Hii ingine imekuja ya vijana, mi sijui. Mahali mzee Oburu wako, mimi niko hapo. Hao wengine wamekuja kuleta mgawanyiko, hao ni sawa na magunzi. Kwa hivyo mimi nasimama na mzee Oburu.
Mr. Willis, wewe unaona namna gani about kuhusu ODM?
Yeah. Thank you. First and foremost, concerning the ODM party. Personally, back 2015, I was a member of ODM. So I fully understand what it entails to be a member of ODM, how ODM operates. And in any party, there is one key person or a spokesman of the party who is always the Secretary General of the party. And whatever the Secretary General of the party speaks, I think that's what is at the heart of the party. Because the party has what we call a secretariat, which runs the party on a day-to-day basis. So in this case, in ODM now, we have almost three factions. We have the Odinga family faction led by Winnie Odinga. We have the Secretary General faction led by Honorable Sifuna and Babu Owino and Akina Orengo. We also have the third faction led by Oburu Odinga and some other members like Junet Mohamed and the etc. Akina Simba Arati. But in my own thinking, I want to say this. Despite the division, at the end of the day, ODM must have one voice. And this voice must come from the spokesperson of the party. And in any party, me and you know, the party leader is ceremonious. And it is obvious, the Secretary General carries the day. And if I am as a layman, and if I am coming to Kenya even as a visitor, I would better listen to what Sifuna says than what the rest are saying. Because Sifuna is part and parcel of the team that drafted the 10-point agenda that must have been met, all accomplished before the PBG, that is the broad-based government, came into action. So I want to tell the ODM party members to stop putting their selfish interests first and they put the Kenyan interests first. As that has been the nature of ODM, pro-democracy, and the people-centered. The current ODM we have, most of the faction led by the party leader, Oburu Odinga, is more selfish and personal-centered compared to the pro-democracy and the people-centered. Thank you.
Okay. Mheshimiwa, you've seen there's a wrangle on the ODM, and I think you've studied it a lot since.
Yeah.
What can you tell Kenyans about it? Most of the young people, because you are vying as a MP also.
I think now you'll excuse me because I will talk in Swahili so that people might listen to me properly.
Yeah. Okay.
One day, the owner of ODM said that miti kubwa ikianguka wanandege huyumba. Na in ODM, I don't want to talk much kuhusu mambo ya chama ya ODM, sababu katika hiyo chama lazima watu waelewe kulikuwa na wafuasi wa Raila Odinga kama Raila Odinga na kulikuwa na wafuasi wa chama. Kwa hivyo mimi binafsi nilikuwa mfuasi wa Raila Odinga, si kuwa mfuasi wa chama. Na kwa sababu miti kuu ilianguka, lazima wanandege wale walikuwa huko, wale hawaelewi, lazima watayumba, sababu hawakuelewa hii miti inakauka namna gani na matawi inaanguka kivipi. Lakini watu kama wafuasi wa Raila Odinga hatutaki kuongea kuhusu huyu anaenda huyu anaenda huyu. Hao wote ambayo unawaona kwenye chama ni wageni, isipokuwa ni huyu mzee Oburu ndio tunaweza sema ni mtu mzima saa hii ambao tulianza nao. Kwa hivyo hata hao wanaongea maneno ya hii chama hapa, wamekuja kama chama imeshakuwa na mzee ashaendelea na chama. Kwa hivyo saa hii let them put their house in order, sababu the ODM yenye iko, it will not be the ODM which Raila drove. It's an ODM ile inazaa. Chama lazima izae na miti lazima izae na matunda lazima itoke. Kwa hivyo matunda ikitoka kwa miti, hakuna makosa ya miti. Hata miti ikikauka, matunda tena inapandwa mali ingine na inatoa hiyo miti hiyo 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 tu. So I think wakae chini wapange nyumba yao, kwa sababu time is running out. 2027 is just tomorrow. Thank you.
Mama UDA, there's a plan, wanasema upande wengine, upande naongozwa na Oburu Odinga, wanasema wanataka waharakishe ili wapange mambo za 10 point agenda, na upande mwingine wanasema hii 10 point agenda upande unaongozwa na kina James Orengo na kina Sifuna nani, wanasema ile 10 point agenda bado haijatimizwa.
Yo.
Sasa wewe kama mwanachama mkuu wa UDA unaunga upande gani?
Mi naunga upande wa Oburu.
Sasa wewe unasema Oburu aendelee na nini yake?
Oburu asimame, na ndio maana nimesema Oburu ni mzee, au wengine kwanza Winnie angejua Oburu ni baba yake, angekuja kusimama na yeye kubishana na yeye, atapata laana kwa baba yake, sababu hata kama hajamzaa bado ni damu yake. Kwa hivyo mimi namheshimu mzee Oburu kama baba wa ODM, lakini hao wengine wako kando, hao
Na James Orengo.
ni mainciter wenye wana incite huyu mtoto akuje na full force kumuinukia baba yake.
Na James Orengo anasemekana na Anyang' Nyong'o hao ndo waanzilishi wa hii chama.
Wameanzilisha, lakini mzee akija kupumzika hakuwa na watabua. Kwa nini hakuashiwa mamlaka? Aliachia brother yake. Ye brother yake ndiye alichukua huu nini. Kama wangekuwa wanajulikana, wangekuwa na nini kwa mzee Raila. Tena mzee akikufa, amekufa akiwa wale wakipiga hii serikali, mzee amejiunga nayo.
Na wakati Raila alienda AU, wakati alikuwa nominated kwenda AU, unaona kama chama, mbona kwa wakati hiyo hakupea ndugu yake, aliamua kupelekea nani? Anyang' Nyong'o ndiye alinde chama, akakuwa interim party leader, kama ndiye alikuwa anaamini ndugu yake.
Alikuwa ameenda kushikilia, alikuwa ameshikilia. Mzee alikuwa anajua hatapata ile kiti ya Kenya imemshinda, ya huko ya nje hawezi pata. Sasa alikuwa ameamua ashikilie vile Uhuru alikuwa ameenda Hague, alikuwa ameashi no, wakati nani rais wetu kipenzi alikuwa ameenda nje, alikuwa ameachia huyu mzee wa DCP nje ashikilie kidogo, na wakati alirudi alikalia kwa kiti yake. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilikuwa. Kwa hivyo mimi naunga mzee Oburu mkono. Hongera sana mzee Oburu.
Bwana Willis, there was an issue yesterday erupt some 2 days ago about Mama Ida alipewa kazi.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanasema sichukue hii kiti, wengine wakasema achukue, hiyo itaharibu siasa yake. But kama we mpinzani wake na yule mna support hiyo chama ingine, wewe ungeonolea upande gani? Unaweza mwambiaje Mama Ida?
Number one, Mama Ida taking the position that was given by Ruto is an indicator that she has subscribed to Ruto's actions and Ruto's regime that is oppressing the people of Kenya, left, right, center. And in my own way, I want to say it was a trap by Ruto to get hold of the Odingas, more so the Raila Odinga family, which seemed to differ with Ruto's agenda, Ruto's manifesto, and Ruto's bad deeds. Number one, you saw the sons of Raila, that's Winnie and the Junior, they were differing with their uncle, that's Oburu Odinga, who was, in my own thinking as a politician, who was a mole in ODM that was planted by Ruto to continue managing ODM as his personal tool or as a puppet in his political agenda to garner the second term. And I want to say this, in one way or the other, Ruto has achieved it by putting Mama Ida into his or her trap. Number two, I want to tell Mama Ida Odinga never to revert back, because we will never listen to her anymore. Personally, I had done Mama Ida is one person who believes in democracy and the rule of law. But what has happened to me as is a surprise, because I never expected to happen so fast. Even we have not finished the morning, Baba is here accepting some appointments we cannot even understand where they're coming from. So who was at that UNEP before Mama Ida came? So it is very clear that somebody lost a job at UNEP for Mama Ida to take over. Somebody was sacrificed so Mama Ida to take over. I want to say this in this country. It is high time the people of Kenya knew we will never follow an individual. We will follow our personal and republic issues that will help the public at large, not personal vendettas. And I want to tell President Ruto, whatever tricks, whatever games you continue playing with the minds of the people of Kenya will never work, because we have noted that you want to ensure all leaders in this country are your puppets, are your sycophants. But with the people of Kenya and upcoming leaders, we never accept your tricks. We have seen you from 18 point of view, and we want to tell you the truth. Whether you take all leaders, including religious leaders, we never buy your idea. Your regime must be brought down like yesterday. Thank you.
Okay. Mheshimiwa, there's been issues about hii Mama Ida. Kuna wale wanaisupport na kuna wale wanaikejeli kama ni trap ya kumaliza ODM. Upande wako kama mheshimiwa unasema namna gani?
I think Kenyans are playing cheap gossip politics yenye cannot make any change. Juu if we are doing good politics and Mama Ida has been appointed to the United Nations Environmental whatever, it has got nothing completely to do with our politics. Ida is a Kenyan, and as per the age yenye Ida yuko, she is entitled to be given something, be it whichever, because one, UNEP is not a parastatal or is not part of the government institution. UNEP, it is a different entity which can employ anybody. So I think Mama Ida kuandikwa pale, I cannot condemn anything the way our people are just meandering with it in town like they don't want to. Kama hawakupewa kazi na Ruto, let them keep mum, wanyamaze and shut up. Sababu hata hawa wanajulikana na serikali, wanaweza pewa kazi. Kwa hivyo mimi siwezi sema ati mama kupewa huko kazi ni makosa. The only thing yenye iko naweza ambia mama akipewa huko ajue ya kwamba in Kenya kuna vijana wengi na watoto wengi ambayo hawana kazi. Atafute mbinu vile watoto wanaweza pata kazi, ama Aangalie hali ya anga ya Kenya na the impact assessment ya mambo ya environment zenye inatuathiri, sababu saa hii UN is a body yenye inashughulikia mambo mingi na tayari ameingia. So tufanye kazi tukiendelea mbele, tuache kufanya kazi tukienda nyuma. Ida alikuwa anaongea kwa chama ya ODM as a member of ODM. Nakumbuka nyumba yake ndio ilikuwa ni mwanzo wa chama. Kwa hivyo mtu hawezi sema ati if I die today or my wife die today siwezi nikaongea ama hawezi akaongea. That is wrong. Yeye pia anaongea kama mfuasi wa chama yenye alikuwa amejitokeza na kupigania ya Wakenya. Kwa hivyo mama yeye vile William amemfanyia kazi the Republic of Kenya, amerecommend aende na amechukua hiyo kazi, afanye kazi na roho moja, awache kuambiwa na kutishwa na watu ati oh, UN nini nini nini. Kila mtu afanye kazi mahali yuko, then Kenya iendelee, my brother. Thank you.
Okay. Mama, wewe kama mama na tena kama mfuasi mkuu wa UDA, unaona hii nafasi ya Mama Ida inastahili ama haistahili?
Inastahili apewe kazi. Sababu mi sioni makosa ya huyo mama kupata hiyo kazi. Ni Mkenya mwenzangu. Kwa hivyo yeye akienda kufanya kazi pale anaenda kuwakilisha Wakenya, si familia ya mzee Raila anaenda kuwakilisha Wakenya. Mi nimekaa na Mheshimiwa William Samoei Ruto miaka mingi tangu akiwa MP, sijaipewa kazi na yeye, sababu nafasi ya kupewa kazi ndio haina, lakini hii ya huyu imetokea, afanye. Hatuwezi toshea kwa hizo kazi sisi zote. Mimi na hongera mama sana, aende aniwakilishe kama Mkenya.
Okay, sasa tuna shift our politics, we go to the issues that happened yesterday. There was a wrangle in church which was tear gassing pupils, like some children who were attending the church service at Othaya in Nyeri County. We are going to start with the Mheshimiwa from Borabu, Bomachoge, in Borabu, Bomachoge.
Church.
What happened yesterday was it constitutional ama is not?
Yeah. Number one, I want to say this. Whatever happened yesterday is very unfortunate and very shameful. More so when it is happening at the watch of a legitimate government that was elected by the people of Kenya, that is swore on a broad daylight at Kasarani Stadium that they will protect and work as per the Constitution of the Republic of Kenya. Whatever happened yesterday, me and you saw, and the people of Kenya saw it, that we saw masked men who came in the name of goons under the leadership of police cars or police vehicles accompanying them to Witima Church, ACK Church. And they ended up throwing stones. We saw also police officers throwing tear gas even inside the church. Some kids were even unable to breathe in that same church. Some officers were even frisked out of that church for their safety. And I want to say this, and I want to address this with the Inspector General of Police, Douglas Kanja. We as the people of Kenya, we need answers from your office. Who are those officers who went to disrupt a peaceful church that was ongoing? We don't care who was in that church, whether a politician, whether a church leader, whether whoever. In this country, as per Chapter 4 of our Constitution, the Bill of Rights, every Kenyan has a right and the freedom of worship. It is among our fundamental rights and freedoms. So when we see a regime tear-gassing our kids, our fellow Kenyans in church who are orderly, peaceful, worshiping, who are entitled to do whatever they can do so long as they are orderly and peaceful. I think it is a chaotic, it is a cake and barbaric to this regime. And I want to tell President Ruto and his sycophants, let me call them because they are sycophants and puppets, they should cease from suspending our constitution and ensure the rule of law is upheld. And I expect by now, the OCS at Othaya Police Station, by now, he or she should have been interdicted. In fact, he should have been recalled by now, because whatever happened at that church was against Fundamental human rights, and that was violation of human rights and freedom in this country. We will continue facing the issue as we proceed. We have the whole week. We'll handle the issue as it is, and we never spare anybody.
Okay, mheshimiwa, kuna jambo ilifanyika, kitendo ilifanyika jana.
Thank you.
Kwa upande wako kama Mkenya daima unasema na
I think Gachagua bake his cake and it is time to eat his pie. Because Gachagua needs to know that this world one day it might turn against you anytime. And I've come to realize that, to learn that why Mzee was not going to church. Kumbuka ya kwamba Yesu mwenyewe aliambia Wayahudi, mkiona maneno imekuwa ngumu, msiende Yerusalemu, kwa sababu huko ndio kulikuwa na maneno ya utaratibu ya maneno ya ibada yao. That's why Raila was not going to church, because he knew what he was fighting with. Na alijua akienda kwa hiyo kanisa mambo itakuwa mingi, watoto watakuwa affected ama wamama na mambo ya wahubiri. Kanisa sio kwa siasa, kanisa watu wameenda kupata maneno ya kiroho. Gachagua, bibi ya Gachagua ako na kanisa, aende kwa kanisa ya bibi yake huko, awache kuenda kwa makanisa ya watu wengine. Kwa hivyo when Gachagua is eating his pie very slowly and his belly come out, hawezi chukua watoto na wamama wakuwe kama shield, sababu when you are condemning the government, when you are fighting the government, be ready to be thwarted like yesterday. Sababu government sio kitu utakuja kupigana naye ukifikiria ni bibi na mtoto unachapa unaweka kichwa chini ya kitanda. Gachagua did wrong thing, and that's why part of the Kenya people are celebrating, because the same same Gachagua ndiye alikuwa anaamka asubuhi akisema kwamba is going to finish Raila Odinga, a person who has been fighting for this Kenya since 1992 until his death. Gachagua is the person who came with people and shoot gari ya mzee in Mukuru kwa Njenga pale, and Gachagua alikuwa anarukaruka and celebrating that that mzee should be gone and people will just mourn 2 weeks and one babu itaenda. So I don't want to condemn that thing with the strongest terms heavily, but I just want to say that Gachagua with his renegades whom they have now start moving around for 7 months. Majority of us have run in this street since 1992. Gachagua amekimbia only 7 weeks, 7 months. And Gachagua anapigwa na serikali yeye mwenyewe, because if Gachagua was impeached, does not mean hayuko kwa serikali, because kura yake bado iko huko kwa Ruto. Aende aitishe kura yake kwa Ruto ndio tujue Gachagua hayuko kwa William. Kwa hivyo awache kutudanganya na and he's still in the government. Ile kunguni aliweka kwa mgongo yake inauma mgongo yake. Kwa hivyo awache kupelekea watoto ya wenyewe kwa makanisa. Aende kwa kanisa ya bibi yake, bibi yake ako na kanisa and she is pastor na anaokoa watu. Ya pili, Gachagua alipewa pesa ya kwamba amalize maneno ya alcoholism and drug abuse in Central. Hajatuletea hiyo system how he works, sababu hakuna vile unaweza pewa pesa na serikali pombe ikwishe, alafu badala wale watu unaomaliza kwa pombe kwa wao vijana unawapeleka kwa kanisa ya bibi yako, ati bibi yako anawafanyia counseling. Where on earth? If ukipewa pesa na serikali ya kwamba watu watoke kwa mihadarati, lazima unawatoa kwa mihadarati ukiwapeleka mahali. Lakini ajabu ni ya kwamba yeye anawatoa kwa mihadarati anawapeleka kwa uokovu. Sasa hii anasaidia watu na nini? So what the event of yesterday, vile huyu ndugu yangu amesema yesterday, we cannot condemn it, but we want to tell Gachagua ya kwamba akanyage polepole, ajue kukuwa politician na kukuwa radical. Gachagua is not a politician. Gachagua is a radical man who is trying to radicalize people in somehow. Vile tunajua tumekuwa na wanasiasa. His partner Kalonzo Musyoka, mbona apigi tear gas? Because he knows what he stands for. Anaongea na anatoka kwa kanisa na ako na following. Kwa nini yeye mwenyewe ndiye anapigwa na anapigwa kwao? Kwa hivyo mimi ningesema mbele ya hii ya leo ya kwamba Yale maneno Gachagua aliongea na yale vitu alitenda na yale vitu alisema alifanya kwa mwaka moja ndio inamwandama, lakini ajabu haimwandami mahali. William hana maneno na Gachagua, na William amemwachia anapiga siasa, anahubiri, bibi yake anafanyia watu batiso, watu wanaenda kwa kanisa, watu wanaokolewa. Serikali gani inaweza kupatia hiyo nafasi na unavuruta longi ukasema ati hiyo serikali lazima iondolewe? Even Raila was not doing just like that. Raila was addressing issues yenye ina touch mwananchi wa chini, lakini Gachagua aongei kuhusu mwananchi wa chini, yeye anauza Ruto atoke. Sasa Ruto akitoka na watoto hawana kazi, macomrades wako nje, makampuni zinafungwa, sasa inatusaidia na nini? So Gachagua kama ameshindwa na siasa, he should keep mum and go home and sleep badala ya mambo mingi, or else atapigwa na tear gas bure na mwishowe hatapata kitu.
Okay. Mam, kama mama wa watoto, wewe umekuwa ni familia, kuna watoto. Hiyo kitendo iliyofanyikia watoto pale kanisani na wengine walipigwa matear gas ilifurika hapo kanisa. Mpaka watoto wengine wali faint, some kids faint. Unaweza sema namna gani?
Mimi kwanza nasema pole kwa waliopatwa na hiyo mkasa. Nataka niongelee kuhusu hilo swala la jana. Kwanza huyu Malala ni mtu mzuri sana, ni good script writer. Mwanzo alisema Gachagua amekuwa abducted. Within a few short minutes amesema Gachagua ameonekana kwa fence akitoroka. Swali la pili, nini inaitwa Colgate ilikujaje kanisani? Hiyo ilikuwa plan imepangwa vizuri sana. Kwa hivyo wasije wakaongelea kuhusu Mheshimiwa William Samoei Ruto, na nilikuwa naye Kericho, wasije wakamuongelea yeye, ako busy. Gachagua ni ndugu yangu, mtu ikianguka kwake inaanguka kwetu. Tunaenda kukata kuni kwake kwa shamba, ni my former MP. Hiyo plani ya wako nayo wawashe, hiyo ni brother, ni wao wenyewe wanakuwa na magunzi ili Mheshimiwa Ruto aonekane ni mbaya. Gachagua amefanya tufunge baa kule kwetu Karatina. Mimi nikiwa mmoja nilifunga na nikarudi hapa Nairobi kuwikaika kama mtu hana akili.
Na sasa sile ilikuwa ni mpangilio ya serikali kusimamisha mambo ya pombe.
Ilikuwa mpaka kwake anakuja kutufungia sisi wenye wanajua wako. Alikuja akijua wewe uko upande wa Ruto, wewe ndiye kwanza anakukandamiza vizuri sana. Unajua, kwanza nikwambie, mnaona Gachagua ati alifanyiwa vibaya. Unajua ni nini alifanya ndio mpaka president ya munini amfukuze kwa nini yake? Alienda kumgongea meza papa, anamgongea kama yeye nani? Na Ruto ni nani wa kugongewa meza? Sasa aliona Ruto wanatoshana, naye akaona hapana, haiwezekani. Kwa hivyo mimi naongelea kuhusu Gachagua. Hiyo brada ako nayo awashe kutumia watoto wa watu vibaya. Awashe kwa nini asiende kwa another counties? Atoke nje ya Mount Kenya, aende Kisumu kuna kanisa, aende Mombasa kuna misikiti, akuje upande wa Western, aende upande wa huko Kilgoris na huko makanisa zimejaa hivi na misikiti. Kwa nini anaenda tu kwetu kwa Wakenya sisi wa Kikuyu? Kwa nini aenda kwetu? Haendi kwa kabila zingine? Hiyo mimi nasema ni brother, na mimi nilisema kitu kizuri kimoja, na sijui ni kwa nini ili nalisema bila wasiwasi. Mimi naona tuchunguze Gachagua, anaonekana pengine ako na mental problem, apelekwe hospitali aangaliwe, hata kama ni India, tuko tayari kutoa hiyo pesa akatibiwe. Tutaongea na Mheshimiwa Ruto apelekwe huko aangaliwe kama ako na mental problem.
So unasema Gachagua ni mgonjwa, that's why analeta hizi.
Ndio maana anahajielewi hata kidogo. Kwa nini asiende kwa kanisa ya bibi yake? Anaenda kwa kanisa ya watu wengine.
Sio ni wafuasi wake.
Kwa nini asiende kwa Wajaluo huko Kisumu? Kwa nini asiende kwa Wakisii ama kwa Wabaluya ama Turkana ama ni Nyeri tu kuko na kanisa? Hiyo ni brada. Hata hao askari walionekana, mimi sisemi ni askari alikuwa hapo. Hao ni watu, sisi kabati za serikali zinauzwa kila mahali. Ukienda Gikomba zimejaa. Hata hapa kuna kijana nimemuona anatembea na nguo kama hiyo ya askari. Nani iko recommended kutembea na alikuwa na Ruto Kericho. Na yeye akitoka Kericho alikuja akaenda mambo yake. Kwa hivyo Ruto ni innocent, hajui kitu kama hiyo.
Mheshimiwa, unasema namna gani?
You see, Bwana Calvins, eh?
Yes.
Mambo ya attack on the church, it is principality, not even a political.
And it is based on our constitution. Me, in my own belief, I even don't support Gachagua, but I want to say this: the attack on the church or the attack on any place of worship in this country that is legal, is a legal gathering, putting politics aside, because these politics come and go. Today is Gachagua being attacked based on the constitution. Tomorrow, maybe it will be you who is supporting or sharing the same, because and as I've always said, even the time when Gachagua was, when we were doing Mandamanos here, Sufuria movement, he was changing. So I even reminded the same Gachagua, don't use your chest or the power you have at hand, but make use of the constitution. And today here, I'm speaking,
So you're trying to tell us that Gachagua used to thump his chest about the issues.
yeah, like now at that time when we were doing Mandamanos, I remember he could say, today I want to deal with the people of Mandamanos. And I remember even texting on X. I remember he posted on X, my friend, make use of the constitution. Don't use your chest or the authority you have at hand. And today I'm saying this to Dr. William Samoei Ruto and his accomplices in this mission. Whatever happened in
Othaya.
Nyeri or Othaya should be condemned at strongest terms possible by any sane Kenyan in his own or her own capacity. Not because of our political affiliations, but because and for the sake of the constitution which we gave ourselves, the constitution which is our defense, the only document. Nobody gives us the power to enjoy the power we have, the freedom we have. Nobody has the monopoly. Nobody has the... We are not given by the state the powers we are enjoying. It's by the constitution. And me, I'm speaking from the constitutional point of view, that we should condemn any act that is against our constitution, that is against the rule of law, which is attacking our sovereignty as a people, our sovereignty as a nation. Because what happened yesterday, when you see kids almost fainting, when you see innocent Kenyans fainting in church, that's an attack of our constitution. That's a suspension of our constitution. And that's why I've said, Inspector General of Police, Douglas Kanja, and the President of the Republic of Kenya, and in my own capacity as the chairman of the People's Assembly, I've given them 2 days to respond, or else we will take action as the people of Kenya. And we have the power to take action. Who is Ruto? Who is Kanja? They are using our powers.
Which action are you trying to take the people democratic?
The powers they want to take is to push for Ruto and the Kanja to resign from office. Because you cannot tell us those who were attacking those guys in charge are terrorists. And if they are terrorists, why was there a police vehicle? A police vehicle in a broad daylight, GK police vehicle.
How do you confirm it was a police?
I can give you.
I have a question.
I have the number plate.
I have a question.
I have the number plate.
Let me finish.
I have the number plate.
Yeah.
It was GK, which belongs, when you were looking at the government system, it belongs to Othaya police station. So now, I want to see the Inspector General of Police interdicting the entire Othaya police station and they tell us, if indeed they were terrorists, all those people who attacked those guys in charge are criminals. They did in the broad daylight. Can we have state machinery, security apparatus ganging up and ensure those guys are put into book?
Mama UDA. Can you respond to what he says? Is it true?
No. And I want to ask him a question, my honorable member.
Yeah.
Do you have evidence that car you have seen it is nini? Hiyo gari uliona ni ya Othaya police station. You have an evidence.
Yeah.
Haya, how can you tell us kama polisi ndio walikuwa wamepangwa waende wakasababisha hiyo mkutano?
Thank you. I think we as Kenyans, there is what we call make use of general reasoning, make use of our common sense. We saw a police station vehicle written GK. Yeah? Even her, I know as much as is a UDA fanatic, she saw the vehicle that belongs to GK, and she even saw some police officers escorting goons who are masked to throw stones inside the church, and some police officers went to ahead to even tear gas inside that church. She's aware, and she even knows that. And she has even claimed that President Ruto was in Kericho While his accomplices were doing contrary as per our constitution in Othaya.
I think
Nataka nimalize na huyu kidogo tu
Let me finish.
okay.
kidogo.
Sawa, sawa.
Mimi chenye nataka niseme na niambie Wakenya, gari ya polisi ilionekana saa hii hapa pakitokea machafuko, kitu cha kwanza tuko hapa police station ya Central iko hapa, lazima ikimbie hapo mara moja. Kwa hivyo vile waliona hiyo gari ya polisi, ni polisi ya wilaya ilikimbia mara moja kurescue, lakini haikuwa na goons, haikuwa na goons.
So the goons didn't have that vehicle.
Ah, no, no, no.
Calvin's, she has said here it was not a police station belonging to, it was not belonging to Othaya.
No. No, nimeuliza swali.
And now she is getting confused that the Othaya police station came to rescue the situation.
Nimeuliza swali, hajanielewa vizuri. My honorable member hajaelewa.
Is she not getting confused?
Yeye amesema gari ilionekana ya polisi, ana evidence.
Yeah?
Sasa mimi nikasema saa hii nimesema hiyo gari uliona, kwani polisi hawezi enda kurescue?
No, I want to urge my good friend here from UDA,
Yes, Mheshimiwa. Let Mheshimiwa answer.
Aha.
and as I've also done, because I've been in politics for some time and I understand what it takes to be a political fanatic. And I've always believed in the rule of law and constitutionalism. I will never, even if today, whoever I support goes against the constitution, that's the moment I differ with you. Because I believe in one thing. If today I support an illegal thing, tomorrow that thing would be applied against me. Are you seeing that? And nobody will be in my defense. So I want to say this, and I want to advise Mama, wherever she is going to do his or her politics in the near future, let her stick to the Constitution of the Republic of Kenya, condemn whatever is against the Constitution. Sawa sawa?
So hold it there.
Thank you.
Let Mheshimiwa take it on.
Thank you very much. I think my brother there is misleading the Congress because you cannot take a tear gas to a terrorist. Terrorist watu wanapiga na bomb na risasi. So Malala kusema at those who are they were treated by like terrorists, hakukuwa na anti-terror pale, kulikuwa na just regular police because walikuwa wanajua government has got intelligence, walishajua hapa kuna maneno ina boil na kuna mambo itakuwa, so lazima wakuwe chonjo kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo hiyo maneno ya kusema Gachagua kusema ati oh, iko namna hiyo, mimi sikubaliane naye. Gachagua is like a devil which has got itself in the paradise. Ni saitani imejipata ndani ya paradise itself.
How? How? Why do you say so?
Because what is trying to sell ndani ya paradise haiwezi uzika. Why? Bibi yake ako na kanisa, na mwenendo wetu, mtu akiwa na kanisa, kama bwana anawekwa picha hapa, bibi anawekwa picha pande hii, inawekwa kwa posta kubwa, watu wanaenda kwa crusade. Sijaiona Gachagua na bibi yake wamekaa kando kando hivi, ati Gachagua ni speaker, yeye ni mhubiri. Sijaiona. Unaona? Kwa hivyo hiyo ni mahubiri yenye haiwezi leta kitu. If you are a preacher, wewe ni mtu ambaye anaongoza watu. Let me tell you, if your wife is a preacher or you yourself is a preacher, lazima matunda ya Ukristo ionekane ndani yenu. You cannot be radical like I don't know what. What I'm trying to say is that ile kitendo ilifanyika jana, watoto kupatikana na tear gas kule. Tear gas ni kitu ukipigwa na tear gas ni tofauti na kutupa tear gas. Kwa wale watu wamekula tear gas kwa hii street, tear gas ikipigwa Central Police tunatoa machozi mpaka hapa. Haimaanishi sasa tumetupiwa hiyo tear gas. Bahati mbaya watoto walijipata ndani ya kanisa. Let me tell you, we cannot change
Walijipata vibaya jana, walikuja kuomba.
you cannot change the political system ya nchi ya kwamba tunachukua siasa nje tunapeleka kwa makanisa, na tukishajua siasa ni mbaya kwa kanisa, why do we go into churches? We have somebody like Stephen. I've never seen Steve amepigwa na tear gas mahali yoyote, hata kukuwe na serikali gani, and he's condemning the government, which means he is a smart politician yenye hata kama humpendi utamsikiza.
Exactly.
Is not radical, is talking sense na is a person who hata mtoto mdogo hawezi akamsikia, atamsikia. One, huwezi toka tu mtu mzima tu askari tu ako na tear gas kwa mkono, upate mtu kama Steven amevaa kama huyu ndugu yangu, ukimpiga ni wewe unakaa nini mjinga, unaona? So ukiona mtu anapigwa na tear gas ndani ndani pale, Na anapigwa huko ndani, na si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu, si mara ya nne. Ni nabii wa uongo, sababu nabii anajua ni nini aendelea. Kama alipigwa na tear gas mara ya kwanza, afai kuenda kwa kanisa, anafaa apige siasa hapa. Huyu dada yangu amesema vizuri ya kwamba if you want to be a national politician, you want to be in the national platform, political platform ya kutetea haki ya watu, let him come out from Mathira, aende huko Vanga, aende mpaka Nyatike, aende Busia, akae nini anini, awache siasa ya kupiga juu ya gari, ndiye ajue anataka kukomboa watu wa Kenya ama anataka kucheza. Na kama ana sera na kama ana sera na kama ana kitu anaongea ati kila siku wewe Ruto amefanya hii, yeye ni kunungunika. Unaweza ishi na mwanamke kwa nyumba, lakini she don't solve issues. Yeye ni kunungunika. Kuna kunungunika na kuna kusuluhisha maneno. Kama kuna maneno mnakaa kama familia mnasuluhisha, lakini ukiona mama ananungunika kila siku, mzee ataoa bibi ya pili, si ndio? Mzee ataoa bibi ya pili. That's why the united opposition for now, led by the Honorable Gachagua and so forth, is draining down, sababu hawana suluhisho na hawana kitu yoyote. Kwa hivyo mambo ya tear gas ya pale, Gachagua achunge sana how is trading with the government inside the government, because Gachagua is a government inside the government, isipokuwa yeye ni serikali haijijui iko serikali pande gani. Tulimchagua kama Deputy President of the Republic of Kenya, na hakuna siku yote Gachagua ametuambia kwamba mimi kura yangu nimetoa sababu nilitolewa, mshahara yangu ilikatwa, hajatuambia.
Kweli.
Na bado ile EGC Deputy President bado iko, ukienda kwa ofisi yake bado iko. Aende ang'oe, arudi kama sisi, akuja hapa Jeevanjee atuuzie sera hapa Jeevanjee, ndiye atajua ako na watu ama ana watu. Awache kuingiza jamii kwa vita sio yao. Yeye apige vita yake na nyumba yake na kiti ya Deputy President, awachane na hiyo maneno kabisa.
But why are you involving tear gassing Gachagua most?
So tear gas bado atakula.
Yet it's not, it's just a technical bench, united opposition.
Gachagua is a technical bench in opposition.
Yeah.
But if you study the opposition, the united opposition vizuri, some of the people who are released ndani yake, they don't listen to Gachagua. If you look at Stephen, Stephen is a smart politician. Mara mingi utaona hata atembei na hiyo Gachagua, anajaribu kuondokea so that Gachagua asikuja afanye nini, asijaribu kumsmear with this political radicalism, because Gachagua auzi sera. Hakuna siku yote Gachagua amesema atajenga affordable housing. Yeye alisema atasimamisha, sio ndio kitu alisema? Gachagua sasa yeye akiingia kwa serikali atahakikisha amesimamisha, akishasimamisha wale watu wa kaunti ichukue nyumba, ifunge hizo manyumba, watu wachukue pesa warudishiwe. Sasa hiyo ni kiongozi gani anauza sera gani? Kama ni barabara, hajaiambia watu ako na njia gani ya kujenga barabara. Kama ni masomo, ako na mipango gani? Kama ni kuinua maisha ya watu, ako na mpango gani? Kumbuka Gachagua ndiye alisema atainua hustler apeleke juu. Yeye ndiye alikuwa anaimba hiyo kitu hapa kwa hii street hapa. Sasa saa hii ako na mahustler, amewainua ni kwa njia gani? So to me, I don't relate Gachagua so much at he is valuable. Ni mtu wako na thamani ndani ya United Opposition. United Opposition wajipange, wasipojipanga with the so-called Gachagua watapangwa asubuhi 6:30 finish na mambo yao imeenda.
But I think, yes.
Calvin,
Also take it on.
naomba niambie Gachagua kitu kimoja. Kuna mahali Gachagua unakosea. Sisi watu wa mlima kusema sisi ni watu wako, hapo unakosea kabisa. Sisi ni Wakenya, watu wako ni wenye umezaa biologically, lakini kama hujanizaa biologically, mi ni Mkenya na nalindwa na serikali ya Kenya. Hapo tafadhali, tafadhali wacha kusema sisi ni watu wako, sisi ni Wakenya. Yoyote atakuja kwetu tunamkaribisha. Chunga watoto wako, wachana na sisi watu wa mlima. Nikiwa mmoja, mimi si wako, mimi ni Mkenya.
Okay. Okay. As you're going to wind up, we're going to talk issue about education. This is now we are winding up with education. Recently, it has been a lot of in social medias, in our medias, mainstream medias, about issue Gachagua speak about our MPs who are not helping their educational background, yet they are involving themselves in a central areas where the education has been rampant. They take the structures of education sector has been made well. For example, you give an example with the people of Northeastern, which was alikuwa na wakashifu sana. We are going to start with the Mheshimiwa from
Yeah.
The education system in Kenya, number one, I want to tell the people of Kenya, we are very much unlucky that we have the most incompetent, sycophantic, puppet-like National Assembly, that all of them have become to a point that they can be of no use to the people of Kenya. That they can now come to a cringe where they can continue singing Kasongo's tune. All of them. Number two, our education system has been deleted by this regime in a manner that the policies that were developed by the former CS for education during the Uhuru regime, Mheshimiwa Magoha and Mheshimiwa Matiang'i, it has been diluted because of incompetence of the people President Ruto has appointed as policymakers, as CSs in those dockets. Today, as we are speaking, we have grade 10 students who have not transitioned. We have seen parents all over crying, some looking for school fees, and yet our state, our country, our president, Dr. William Samoei Ruto, and his deputy, Professor Kithure Kindiki, they are on a daily basis all over the vehicles saying, school students have gone to school, we have sorted the issue, and as we are speaking at the ground, personally, I'm from Bomachoge Chache constituency, where I'm aspiring member of parliament. I have received so many complaints. So many children are at home. So many students are unable to go to school. So many parents, in fact, the other day I was coming from home. I received like 200 parents in my home. They want school fees, they want me to sort the one or two, and I promise them.
Okay.
And this one I'm going to sort in the next 1 week. If President Ruto and his team will not ensure 100% transition to grade 10, personally, I will lead all parents in this country to ensure we also demolish that so-called regime of Ruto.
Okay, Mheshimiwa, before you finish, there's issues we are talking about these MPs who have been in parliament more than 3 decades, more than 2 decades, some even for one term.
Number two, to finish. Yeah.
They have gone for one term, yet they have not developed. Then there's the one who has just gone for 2 terms, yet he has developed in his constituency. So, for example, he gave us the sample, and this example is always facts. If you see those northeastern, if you see Nyanza, even Nyanza, if you see southern, their education level systems, structures are not been developed.
I will give us for my case.
What are the issue about that? Yeah.
That's now Nyanza region.
Mm.
Now my constituency where I come from, that's Bomachoge Chache constituency, and even it's all over in social media.
Yeah. Mm.
Like now, 2023-2024 financial year, Bomachoge Chache constituency received 220 million allocation, whereby we had 100 million from the national government, that's the exchequer,
NGCDF.
We had 120 from grants, yeah, a total of 220 million. From that report, almost 100 million was embezzled. Are you seeing that? How do you expect to see development in that constituency where I come from, or in any other constituency, if that's the case, that what happens, to see development, whereas now you look at a small constituency in the Kiharu constituency, whereby a member of parliament is accountable for every one shilling that he receives in his constituency. Let's go to Northeastern province, whereby we have MPs from Northeastern. They have never stepped in their constituency. They are living here in Nairobi. South C is Lee. They have taken all the resources they have been allocated to Northeastern. They are using the same resources to build their whatever here at Eastleigh, somewhere at South C. Are using that. And I want to say, and I want to echo what Gachagua said. We cannot have people wanting to share some national schools in other regions, whereas they don't want to develop their own schools. They want to leave their students, their children, to study below us at 3, and they receive allocation. They are here on press conferences saying that we want equality, we want equality. Our constitution has given them equality fund, equalization fund, whereby they are receiving billions of money. And when you ask them, what have you done with the billions of money? Go to Garissa now. Governor Mohamed Ali, he received the other day 14 billion, more than what I received. We received at Kisii County. We received 10 billion. He received 14 billion.
But there's no new structure in schools that have been built in that area.
Garissa County. And I want to say this.
Yeah.
You go to Garissa now. People are standing below trees. Go to Baringo County.
Where we have governor receiving billions of money because of hardship issues and equalization fund. But go there, there are no classes. Go to Tharaka Nithi, where the deputy president comes from. We have schools that have mud classes. Are you seeing that? And you tell me the same deputy president is telling people, we are delivering. We are delivering. He is singing Kasongo political conmanship songs, political conmanship songs all over.
Okay.
We have delivered. When you ask him, what have you delivered? Haven't you seen? What have we seen? Tunawaambia. So these people are trying to play with our minds. We have seen them and we are warning them to cease from such a character because we are going to deal with them mercilessly.
Yes, Mheshimiwa. You've seen this structure of education, which is something making a difficulty in the country because some of our children are not getting that conducive, their rights of education.
Well, with the education system, especially with the member of parliament wale wanapewa pesa, I think they are doing little ukifananisha na ile pesa yenye wanapata, especially kama Embakasi South, because I don't want to go to fight who is who or nini, nini, no, I don't want to go on that. And I don't want to take William on it ama Gachagua kwa hiyo, because Gachagua alikuwa mbunge wa Mathira, hakuna kitu alijenga.
Yeah.
Akakuja akakuwa deputy president, hakuna shule ametengeneza. He is the one who is pointing Mang'u yenye ilijengwa kabla hata yeye azaliwe. Anakuja Starehe yenye ilifanywa hata kabla yeye hajazaliwa. So for now, those are the schools zenye zilijengwa wakati wa ukoloni with proper structure and planning. But for now, I think the member of parliament yenye wanachukua kazi kwa saa hii, they must style up because the money they are spending on other issue or other things are a lot than zile wanajenga nao shule. For example, vile Northeastern, my brother hapa amesema, in Northeastern tuko na problem sababu wabunge wako pale, lakini I don't know why wawezi jenga mashule huko. That is a question yenye tunaweza wauliza hao wenyewe. Kwa nini wajengi mashule na kwa nini wajengi ma university? It is very painful kwa sababu Northeastern itself is coming whereby insecurity is too much, kwa sababu kuna watoto wakitoka mahali wakaenda Northeastern. Kumbuka kuna wengine wale waliuliwa pale, it was 20, was it 2019?
Tonight in Garissa.
Yeah? In Garissa, na ni watoto wa wengine, and they came kwa campus na wakaua hao watoto. So inafanya hata hao wenyewe kufanya kazi kujenga inakuwa ngumu. My constituency Embakasi South kwa saa hii vile kunavyoenda, mbunge anapata almost 170 million per year, na ukiangalia the structure za shule zenye zimewekwa pale haiandamani na zile vitu zenye zimewekwa pale. Ukiangalia the educational system, vile watoto wako na vile walimu wako, walimu hawana hata manyumba zenye wanaishi. Na if we want to change the system ya education, walimu waishi kwa shule kama zamani, because on our days teachers used to stay in the schools. Hakukuwa na mwalimu alikuwa naishi nje, lakini siku hizi mwalimu anaishi nje, mshahara ijakuja, hajalipa nyumba, so they are coming very frustrated, and this money should be coming out of a plan of an MP to take it over. So I think hiyo maneno lazima wabunge waangalie, include me 2027 nikichaguliwa in Embakasi South, of which I know I've already done my road, my groundwork. Nimeweka mipango, nimeweka laini na nimeweka structure na ninauza sera na nimeongea na watu kila milango kidogo kidogo, include waandishi wa habari kama nyinyi, najaribu kuwashawishi na vijana mkuje muungane pande yangu, munipatie kura upande wa Embakasi, ndio nibadilishe maisha ya wao watoto wengine, tujenge ile kitu wajaiona.
I think we'll come to talk about that when you'll tell us more about your manifesto to the people of the South, Nairobi.
Thank you. Yes, sir. Yeah.
At this point, Mama, umeona changamoto katika masomo.
Yeah.
Watoto wengi wale wajaenda shule, hata wengine ukiona katika mtaa wanarandaranda because wapati karo ya kutosha. Wengine wana shule za kutosha, na tuko na wabunge walichaguliwa ili waende watimize hadi ile walipewa hawa watu wao, kujenga mashule vizuri, kutengeneza rasilimali zile na stahili. Kama upande wako unaweza sema namna kuhusu wabunge?
Okay, asante sana Mr. Calvin. Mimi ningesema kitu kimoja.
Watoto juzi, Mheshimiwa William alisema yule mtoto ile shule aliitwa na hajaenda, mzazi ampeleke na uniform ya shule yenye alikuwa anasomea, na kama atakuta nafasi yake imepeanwa, ana right ya kuuliza swali. Mimi nikuja upande huu mwingine wa wabunge. Wabunge ni wengi sana, lakini maidi zao ni kama zimeoza. Mwenye mimi namtolea kofia, na leo hii tuambie tuchague president wa mashule, nachagua Ndindi Nyoro.
Kwa nini?
Ameoneshana mwelekeo mzuri sana pale Kiharu, na si ati anapewa pesa mingi na serikali kuliko hawa tuko na wao. Kwa hivyo hawa wanajua chenye wanajua, lakini Ndindi analilia watoto wa Mkenya mwenzake. Kwa hivyo mimi ningesema nyinyi wabunge, na mnajua mambo ya CDF mumehesabiwa, mambo mengi mumewekewa na serikali. Angalieni kijiji cha kwako, constituency yako vile ilivyo. Ni mtoto gani ameshindwa na kuenda shule ambayo unaweza kumsimamia pale? Ninaona Mheshimiwa Ndindi Nyoro pale every Friday amesema watoto watakuwa wakikula chapati na nyama, na hiyo sijui ni pesa yake ama inatoka kwa serikali.
Chapati.
That means ndani ya serikali, nikiwa mmoja wa serikali, pesa ziko, ni sisi watu wa serikali, sisi wabunge, au niondoe Mheshimiwa Ruto hapo, sisi wabunge ndio tunatumia hiyo pesa ya umma vibaya. Hiyo pesa mnatumia ya umma vibaya, mkanunua magari, mkajenga manyumba zenu, wachaneni nazo, nendeni msaidie Wakenya, sababu Ndindi ametuonesha pesa ziko, lakini nyinyi wabunge, aidha uwe wa serikali ama uwe wa upinzani, mimi na wakobaini wote, mbunge ni mbunge, nendeni kwenu muangalie ni watoto wagani hawaendi shule, umpeleke shule, mulipie kitabu tamu iishe, itakuwa imepatikana nyingine, sababu pesa zipo.
Exactly.
Sasa tukimalizia, nataka kila mtu achukue dakika moja moja akiwind up. Naanza na Willis.
Yeah, as I finish, I want to remind her she's trying to exclude William Samoei Ruto from the issue of corruption and theft in this country. And I want to assure her, as much as the Ruto supporter, and Ruto is my president by default and by the rule of law. So I want to tell the people of Kenya, I included, Ruto is the mastermind of theft and corruption in this country.
How?
And if you ask, I will tell you. Number one, Ruto has intimidated all members of parliament that should be investigated by EACC by telling them, you support me, I put your file aside. You start opposing me, I bring on forth your file. We have seen it happening. I have evidence today. Wamatangi the other day here, he tried to oppose Ruto.
Of course.
His car wash and wherever was destroyed into ashes, including some public properties. Governor Nyamira, Mheshimiwa Nyaribo, trying to oppose Ruto by supporting Mheshimiwa Matiang'i. He was almost impeached until he was told to toe the line. He went to State House and he was told, you will be forgiven for your grievous mistakes of corruption and the theft of public resources. My own member of parliament from Bomachoge Chache constituency, Mheshimiwa Alpha Miruka, he is included in a graft case where personally I am involved after taking a petition to EACC. He was excluded because he was told by Ruto, support me, I put aside your file. So Ruto is a mastermind. He himself, Ruto, is in a scuffle with this we so-called e-citizen. His family is part and parcel of this scuffle. So I want to say this. If President Ruto is serious with this illusion and the dream of Singapore that is non-existent, if President Ruto is serious with a better Kenya, number one, he should tell the people of Kenya, where are the title deed to those called affordable housing schemes? Number two, where are the resources as misappropriated by these members of parliament, governors, and some women reps in our counties? Where are some resources that have been misappropriated?